I go by the name Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ni kwambie tu so kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na video kali, headline zote zinazotendi mitandaoni ya. Na kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, ni kwambie asante na Mungu akubariki. Ya, na as you know tunaendelea na update kali. Kama tunavyojua huu ni tumekumbwa na janga la corona. Watu wote tuwe makini, tukumbuke kukaa nyumbani, tukumbuke kunawa mikono kila muda ili kuliepuka ili janga la corona. Na corona ipo, corona inaishi ko, watu wote tuwe makini. Na today nimekuletea update kali kuhusiana na msanii Alikiba, Official Alikiba. Tunajua msanii Official Alikiba amekaa kimya kwenye game takribani kama miezi 8 au isipungue miezi 6. Alikiba alikuwa anajipanga kwa mambo yake, na tumeona juzi kati alikuwa Zanzibar pale kwenye hoteli ya Hyatt akishuti video yake mpya ambayo anataka iachie hivi karibuni. Na msanii Alikiba ametuweka tayari kabisa kwa kuachia kionjo chake cha nyimbo hiyo kwa kusema kwamba hii nyimbo itakuwa imebeba maudhui mengi na ni nyimbo ambayo inaweza ikaja kuisimamisha Jeje. Tunajua Jeje ya msanii Diamond Platnumz ni ngoma ambayo inatrend kwa sasa na hatujaona kipingamizi chochote cha kuitoa Jeje. Je, tusubirie ngoma ya msanii Official Alikiba inapokuja kuipindua Jeje ya msanii Diamond Platnumz. Na msanii Official Alikiba amefunguka kwa kusema korabo yake na mwanadada Hamisa Mobetto itakuwepo, lakini ni korabo ambayo ameshirikishwa na Hamisa Mobetto. Na Alikiba ameonyesha upendo na amani kwa kuwasapoti wanamuziki ambao wako underground au wanamuziki ambao wako chini. Tumeona amemsapoti Hamisa Mobetto. Ni project ambayo inasubiriwa kwa hamu na Watanzania kwa sababu watu wengi hawakutegemea msanii Official Alikiba afanye kazi na mwanadada Hamisa Mobetto, na ni kitu ambacho kinangojewa kwa hamu. Na msanii Official Alikiba ametujuza kwa kusema ngoma yake ipo mikononi mwake kuanzia sasa, kwa ni muda mfupi anaweza akaiweka katika YouTube ya kwake. Na msanii Official Alikiba kama tunavyojua Kingmusicrecord imeshapata studio zake na saizi wanavinjali Kill Music ametoa nyimbo zake kaza wa kaza. Na msanii Alikiba tumeona kitu ambacho kilikuwa kinamkwamisha kufanya au kutokufanya ngoma zake kwa muda ni kutokana na management aliyoachana nayo ambao ni Seven Mosha, alimwacha kwenye mataa. Hivyo Alikiba amesema kwamba saizi mambo yote yako safi na kila kitu kipo safi, ni mashuti baada ya mashuti. Baada ya kusema Harmonize atampoteza Alikiba, basi Alikiba amesema atampoteza Harmonize. Usisahau kutupisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaa ile kinoma noma. Mimi sina ziada zaidi ya kukwambia, baki hapa hapa uendelee kupata update kali. Masesyo.